Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo mlipo mnaponitazama ama kunisikiliza, huenda mko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, nipo katika nchi ya Tanzania, na leo nimefurahi sana kwa njia hii ya kusikiliza. Nimeona nikuletee pia ujumbe ambao unaweza ukakusaidia, ambao Roho wa Mungu ameweza kuushusha kwangu na akanisihi sana nizungumze na watu kadhaa ambao wamepita katika njia fulani ambayo ni ya changamoto. Wanamlilia Mungu siku na mchana, wanaomba Mungu siku na mchana, lakini Mungu bado hajawafungulia madirisha ya mbinguni, yani madirisha ya baraka. Maanake maisha yao yamekuwa ni maisha ya kuhangaika, na wanaenda makanisani na wanaenda kutoa sadaka makanisani na wanamtafuta Mungu ili Mungu awaonekanie, lakini ni jambo limekuwa ni gumu kwa Mungu kuonekana juu ya maisha yao. Sasa Mungu amenipa ujumbe siku ya leo ili nizungumze nao kwa habari ya kuambia kwa nini Mungu inaonekana kwao kama hajawajibu na amenyamaza kimya. Nini kinachochangia mwanadamu anakuwa ameokoka, anasema ni Mkristo na anamjua Mungu na anatafuta fedha, lakini unakuta matokeo ya utafutaji huo hauleti matunda kwenye maisha yake. Sasa kunako watu wengi ambao wametafuta maisha, lakini mafanikio yao yamekuwa ni magumu, bado maisha yamekuwa ni magumu, na wengine inafika hatua wamekata tamaa kabisa ya maisha, kwa sababu kila kunapopambazuka wanaona afadhali ya jana. Lakini kadri Biblia tunapoisoma inatupa habari ya kwamba Mungu anazo nguvu, Mungu anazo baraka, na ukimpokea yeye anakupatia baraka, anakubadilishia maisha. Lakini kwa nini Mkristo wa leo maisha yake yako pale pale? Na inawezekana nazungumza na mama ambaye anayenisikiliza, ameendelea kumuomba Mungu ili Mungu ampatie mume, ameendelea kumwomba Mungu ili ampatie mchumba, ameendelea kumwomba Mungu ili upatiwe mtoto, umeendelea kumwomba Mungu ili akupatie biashara nzuri, umeendelea kumwomba Mungu ili Mungu aweze kukutana na wewe kwenye maisha yako. Lakini imekuwa tofauti na jinsi ambavyo watu wanadhania kwamba atapokea majibu. Sasa leo ninatamani tu niende moja kwa moja katika pointi ili kusudi twende tukajifunze juu ya changamoto hii ambayo imewatokea Wakristo wengi, vijana na wakina mama na wakina baba, habari ya kubarikiwa, kupata baraka, kupata mafanikio, kujibiwa maombi. Na hii imechangia watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu wanaona kama Mungu hajibu au Mungu ni mwongo. Kwa hiyo wamejikuta wanaenda kwa waganga sasa kutafuta fedha. Wengine wanadanganyika na nguvu za giza, maanake Freemason wamekwenda huko kama sisi ambako tulikuwa katika imani za utafutaji kwa nguvu za giza, kwa njia ya kutoa kafara, kwa njia ya kuua, kwa njia mbalimbali ambazo ndio njia elekezi za shetani zimesababisha watu wengi waweze kwenda huko. Sasa chanzo ni nini ambacho kinasababisha Mungu asiwajibu wanadamu? Hebu sikiliza kabla ya yote, natamani twende tukaombe na Mungu aweze kutusaidia na kutufundisha. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Mfalme wa wafalme, ninakushukuru kwa neema hii ya masaa haya. Inawezekana msikilizaji huyu ananisikiliza yuko mabara ya Ulaya, inawezekana ananisikiliza yuko katika bara la Afrika, inawezekana ni majira ya mchana ama asubuhi ama usiku, popote pale alipo, ikiwa ni mama au baba, ninaomba nguvu zako Yesu ukapate kukutana naye, kutana naye katika somo hili, kutana naye katika somo hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mfalme, kwa sababu wewe ni mwaminifu ya kwamba utatufundisha na utakutana na kila mmoja anayenisikiliza hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth niseme amen. Sasa basi, majibu ya maisha yetu sisi kama watumishi wa Mungu tumepewa kuwaonyesha Sehemu yenye majibu ni Biblia. Kwa hiyo nataka nizungumze na watu mbalimbali walioko hapa ambao ninyi mnanitazama. Basi natamani twende moja kwa moja katika kujifunza katika ile somo la siku ya leo. Katika Mhubiri 11 na ule mstari wa kwanza, maandiko matakatifu anasema, tupa mkate wako juu ya maji, kwa maana baada ya siku nyingi utaupata tena. Ninarudia tena, maandiko matakatifu katika kitabu cha Mhubiri 11 na ule mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, tupa mkate wako juu ya maji, kwa maana baada ya siku nyingi utaupata tena. Wape sehemu watu 7, naam hata 8, kwa maana hujui ni baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Katika mstari wa 3, kama mawingu yamejaa maji, hunyesha mvua juu ya nchi. Kama mti ukianguka kuelekea kusini au kuelekea kaskazini, mahali ulipoangukia hapo ndipo utakapolala. Sasa ninarudia kwenye mstari huu wa kwanza, maandiko matakatifu yanaelezea hivi ili tuende tukapate kuanza kujifunza hapa. Kwa nini mhubiri anaandika maneno haya? Anasema tupa mkate wako juu ya maji, kwa maana baada ya siku nyingi utaupata tena. Wape sehemu watu 7, naam hata 8, kwa maana hujui ni bagani litakalokuwa juu ya nchi. Lugha iliyotumika hapa na mhubiri anamaanisha, anasema kwamba tupa mkate wako juu ya maji au katika bahari. Anapozungumza utupe mkate wako katika bahari, anapozungumza bahari, Biblia inasema katika Ufunuo 13. Ufunuo 13 tunapata lugha ya kinabii kwamba anasema 13 mstari wa 11, nikamuona mnyama akitoka juu ya bahari. Maanake kwa lugha ya kinabii tunapata bahari. Unaposoma Biblia inazungumza bahari, inazungumza ni dunia. Bahari imetafasirika katika Biblia ni kama dunia, katikati ya watu wengi, watu wanapokaa ni kwenye mikusanyiko ya watu. Sasa mhubiri anatumia lugha ile ile ya kinabii, anazungumza tupa mkate wako juu ya maji ama juu ya bahari. Maana yake tupa mkate wako ndani ya watu. Kwa lugha nyingine anamaanisha chukua mkate wako au chukua kitu ambacho Mungu amekupatia, chukua kitu ambacho wewe unacho wengine hawana, wanakihitaji, uwapatie kama msaada. Kunako wajane katika dunia, wapo wajane ambao wamefiwa na waume zao, maana yake wanahitaji msaada, lakini wewe ni mtu ambaye umebarikiwa na Mungu katika sehemu hiyo. Inawezekana umebarikiwa katika mfumo wa fedha, lakini kuna wahitaji ambao wanahitaji fedha yako, lakini wewe uhitaji wako umekuwa ukihitaji mtoto, lakini swala la pesa kwako sio la kuumiza kichwa. Sasa Mungu anasema tupa mkate wako juu ya maji, maana yake wasaidie wahitaji, saidia watu, wekeza ndani ya watu, toa misaada, kugusa maisha ya watu mbalimbali. Maana yake kuna vitu ambavyo Mungu ameshindwa kuviachilia kwenye maisha yetu kwa sababu sisi tumekuwa wabinafsi, tumekuwa watu wa binafsi. Yaani baraka ambazo ameziachilia Mungu kwenye maisha yetu tumeendelea kuzing'ang'ania sisi wenyewe, lakini baraka hizi Mungu ambazo ameziachilia kwetu Anatamani tushare na wengine walio wahitaji, kwa sababu duniani hapa sisi tunategemeana. Mungu anambariki mtu anayetoa. Mungu anambariki mtu anayesaidia mtu mwingine. Mungu anamjibu maombi kwa bidii, kwa haraka, mtu ambaye ni mtoaji, mtu asiye mbinafsi, mtu asiye mchoyo, mtu anayegusa jamii inayomzunguka. Maana yake ni kwamba ukitaka kubarikiwa, wekeza moyo wako, weka moyo wako katika kusaidia. Ili Mungu apate kukutendea, lazima ujifunze kutoa sadaka. Sadaka haimaanishi kwamba lazima uende tu kanisani. Sadaka haimaanishi tu kwamba lazima tu utoe fungu la 10. Haimaanishi hivyo. Biblia mahala fulani inazungumza dini nzuri ni ile ambayo ni ya kusaidia wajane, ni ya kwenda kuona mayatima, ni ya kwenda kuona watu magerezani, ni ya kwenda kuwaona watu mahospitali na kuwasaidia na kuwaombea. Hiyo ndio dini ambayo Mungu haina mawa, anaiita ni dini ambayo ni ya haki. Kwa hiyo sasa tunajifunza kitu kimoja hapa. Sasa tunaona kwamba kuna watu ambao wameomba ili Mungu awajibu. Wameomba mke, umeomba mume, umeomba mtoto, umeomba biashara nzuri, umeomba kutoka kwenye magonjwa yako. Lakini Mungu akitazama, Mungu amekupa hazina ya kitu fulani. Hakuna mwanadamu duniani ambaye hajabarikiwa. Kila mwanadamu chini ya jua Mungu amembariki, isipokuwa wanadamu wanatofautiana katika baraka. Kuna mwingine amebarikiwa baraka za juu, na kuna mwingine amebarikiwa baraka za kati, na kuna mwingine amebarikiwa baraka za kawaida. Kwa kila mwanadamu ana level ya baraka zake. Wanadamu hatuwezi kufanana na baraka, lakini ndani ya baraka ulionayo Mungu anataka ushare na watu wengine. Wewe unahitajika katika baraka aliyoiachilia ndani yako, unatakiwa ushare na watu. Kwa hiyo Mungu ili kusudi atufungulie maombi, atufungulie baraka, atujibu maombi yetu, atupatie mahitaji yetu. Sasa tunahitajika sisi wenyewe tuwe watu wa kuwekeza, tuwe watu wa kutoa. Lazima tujifunze kutoa sadaka. Lazima tujifunze kuwabariki watu wengine. Lazima tujifunze kuwa tusiwe wabinafsi, ili kusudi tunapomwendea Mungu wa mbinguni, ili aweze kutujibu. Kwa sababu Mungu alitufundisha. Ukisoma katika Biblia inatuelezea, inasema kwamba alimtuma mwanae wa pekee, yani alimtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asifanyaje? Asipotee. Anasema bali kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana yake kitendo ambacho Mungu alikifanya kilikuwa ni kielelezo kwa kila mwanadamu anayetaka baraka za Mungu. Lazima tujifunze kutoa, kwa sababu Mungu alikuwa na mtoto mmoja peke yake tu. Sasa angalia, Mungu ana mtoto wa pekee. Biblia inaelezea kwamba hakuwa na watoto wawili. Mungu hakuwa na watoto wanne. Mungu hakuwa na watoto watano. Biblia inasema Mungu alikuwa na mtoto mmoja ambaye ndio Yesu Kristo peke yake. Biblia inasema kwamba ni mtoto wa pekee ambaye alikuwa anampenda, ambaye ndio alikuwa ni wa kwanza na wa mwisho, ambaye ndio Yesu Kristo. Sasa lakini wakati ulipofika ili kusudi kuwakomboa wengine, ili kusudi aguse maisha ya watu ambao wanateseka, ili kusudi aguse maisha ya watu ambao wangeenda kufia magerezani, wangefia kwenye magonjwa, wangeteswa na ukasa, wangeteswa na mapepo. Ndio maana Mungu akaamua kutoa kitu cha pekee yake, yaani kitu anachokipenda na anajua kabisa ni kimoja tu, akamtoa mwanae wa pekee. Manake sadaka haimaanishi kwamba lazima uwe na vingi. Sadaka ya upendo, sadaka ya moyo wa kutoa haimaanishi kwamba uwe na vitu vingi. Mungu anatufundisha, anasema lazima hata kama umebarikiwa kidogo, lazima hicho kidogo ili kizae, lazima ukiachilie kwa wengine. Ili Mungu akubariki, lazima hicho kidogo ulichobarikiwa, kwa sababu kile ambacho wewe umekipata wengine hawana. Kwa Kwa hiyo ili kusudi hicho kidogo Mungu amekubarikia, jifunze kushare na wengine. Maana yake Mungu alikuwa na mtoto mmoja peke yake, akamtoa huyo huyo ili aje afe katika ulimwengu atukomboe sisi. Maana yake kama Mungu angeliona kwamba haiwezekani hawa wanadamu walio niasi ni wao wametenda dhambi wafie huko, sasa siwezi kumtoa mwanangu wa pekee. Maana yake Mungu angeonyesha ubinafsi kwamba ana mtu mmoja tu, ana mtoto mmoja tu wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Lakini Yesu ambapo Mungu hakuona kwamba ni mtoto mmoja, akaamua kuonyesha upendo, akamtoa huyo mwanae wa pekee akafia msalabani. Sasa ndio maana Mungu anatufundisha hakuna mtu wa kunung'unika kwamba mimi nina baraka ndogo tu. Ndio maana nikakwambia hakuna mwanadamu duniani ambaye hajabarikiwa, isipokuwa baraka zinatofautiana viwango. Kwa hiyo unaposema mimi sina, mimi na baraka kidogo, kuna wengine wana uhitaji mkubwa kuliko wa kwako. Kwa kumbe Mungu anataka ili atubariki kutoka kwenye hiyo ngazi ya kitu kidogo, anataka tujifunze kushare hicho hicho kidogo ambacho Mungu hakubarikia, anataka ushare na wengine. Maanake hiyo baraka ndogo ndio itafungua baraka kubwa. Yaani kile Mungu amekuzawadia. Yaani chakula ambacho unakula, inawezekana unakula chakula mlo mmoja, lakini kuna mwingine ambaye hata huo mlo haupati. Kwa hiyo inafikia hatua unatakiwa umuite jirani yako ambaye hana kitu, hana uwezo wa kula hata hicho huo mlo mmoja, anataka ushare naye ule chakula, ili kusudi unaposhare hivyo baraka za Mungu zinaendelea kuongezeka kwako. Kwa hiyo Mungu ameshindwa kutujibu sisi ni kutokana na kwamba mioyo yetu sio ya utoaji, mioyo yetu sio ya kubariki watu wengine. Sisi ni wabinafsi, sisi tunaona kama hatujabarikiwa, sisi ni tumejaa manunguniko, sisi tumejaa tu kwamba sisi, mimi sina kitu, mimi na shilingi 10,000 tu hii hapa, nikimpa huyu itakuwaje? Nikimpa huyu itaishiwa. Kumbe hujui kwamba hata hiyo 10,000 Mungu amekupatia, amekuzawadia, sio kwa akili zako, sio kwamba wewe unajua kutafuta hela sana. Hapana, Mungu ametengeneza network ili kwa neema yake amekupatia 10,000 ambapo mwingine hana. Sasa Mungu anapokupa 10,000 hiyo usiione ni ndogo, rizika na hicho ulicho nacho, basi tumia nafasi hiyo kushare na mwingine ambaye huenda hajapata hata 1,000, amepata 200 labda. Sasa tumemwendea Mungu sana, tunamwambia Mungu, naomba unionekanie kwenye maisha yangu, naomba unipiganie, naomba unitoe kwenye jaribu hili, naomba unitoe kwenye umaskini, naomba unitoe kwenye magonjwa haya, naomba uniondoe kwenye machozi haya, naomba unipiganie, nipandishe viwango. Lakini Mungu anaposikia maombi hayo anajiuliza kwamba kama huyu mtu nitambarikia, nikimchomoa kwenye jaribu hili, huyu mtu ni mbinafsi. Huyu mtu kwanza hana shukrani. Maana yake mtu ambaye asiyeridhika na nafasi aliyonayo ni mbinafsi. Mtu asiyekuwa mtu wa kushare na watu wengine ni mbinafsi, hana shukrani moyoni mwake. Biblia inaelezea kuhusiana na wakoma ambao walikuwa ni wakoma kadha, ambapo mmoja peke yake ambapo alikubali baada ya ukombozi uliofanyika, alirudi mmoja kwenda kutoa shukrani mbele za Mungu, lakini wale wakoma wengine wote hawakwenda kwenda kutoa shukrani. Wakaona kana kwamba ni haki yao ukombozi, haki yao kuponywa ni haki yao. Lakini aliyerudi kwenda kutoa shukrani mbele za Mungu ya kwamba Bwana asante kwa hiki, asante kwa muujiza huu, ni mtu mmoja. Kwa hiyo tujifunze kwamba tunapotaka kufanya, tunapotaka kubarikiwa, tunapotaka kutoka kwenye laana za umaskini, kuna watu ambao maisha yao yameonekana yamefungwa na roho za mababu. Kuna watu kwenye familia zao hawafanikiwi, yani watoto hawafanikiwi, yani wanaendeleza huo mlolongo kwa sababu kuanzia kwa mama zao, kwa baba zao, kwa ndugu zao, kwa mababu zao, kule nyuma walipozaliwa, migongo yote huko kuna roho za ubinafsi, sio roho za kutoa, sio roho za kuwagawia watu wengine, ni roho za kutokuridhika na kile kitu ambacho Mungu alichowapatia. Kwa hiyo ule mlolongo wa umaskini unakuwa kama mnyororo kwa wajukuu, kwa watoto, kwa sababu hakuna mwenye moyo wa kutoa, hakuna mwenye moyo wa kusema kwamba ninatoa hiki kwa sababu Mungu amenipa, atanizidishia, ngoja nimpe huyu, ngoja nimpe huyu. Katika kutoa hakuna hasara. Nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye Analilia utajiri lakini hajui maana ya kutafuta utajiri. Unaweza ukatumia nguvu nyingi sana kutafuta hela na hizo pesa zako ukazipata, lakini pesa zako zinakuendelea kukutesa. Yaani wewe unakuaga hakuna afadhali, hakuna muda hata wa kupumzika, ukae, ucheke, uzungumze, uongee mawili matatu. Hauna muda wa kucheka na kuzungumza. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu yani pesa zako unazozipata bado wewe uriziki. Yani huwezi ukaona kwamba jamani, hebu ngoja nikae hapa nipumzike, au leo nipige story nyumbani tu, labda na mke wangu au na mume wangu au na ndugu zangu. Huna muda hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho unakitafuta bado hutosheki. Maanake unaona kama hakinitoshi. Maanake ndivyo ilivyo mtu asiyekuwa na roho ya kutoa, mtu asiyekuwa na roho ya kuwasaidia wengine, mtu asiyekuwa na roho ya kushare na watu wengine, hawezi kuridhika kwenye maisha yake na atakufa anahangaika. Na kuna mwingine anatafuta mpaka yani hata kula anapata hiyo hela, hata sehemu ya kula. Yani hata ukimwambia nataka kwenda kula labda chakula cha shilingi 20,000 au chakula cha 5,000 au chakula cha shilingi 10,000, unaweza ukakuta amepata 200,000, Mungu amembariki 200,000, lakini unaambiwa ingia pale ule chakula cha shilingi 10,000 au 5,000. Yule mtu anaanza kupiga mahesabu. Kwa nini? Maana bado hata hiyo 100,000 hakubaliani nayo kwamba ni baraka Mungu amemzawadia. Bado atatafuta kula atakula kwa mahesabu na kwa manunguniko. Maana yake ni nini? Ni kwa sababu huyo mtu ndani yake ana roho ya umaskini, roho ya ubinafsi, roho ya kutokutoa, roho ya kutokuridhika. Roho ya kutokuridhika ndio roho ina umaskini ndani yake. Watu wengi hawajibiwi maombi, watu wengi hawafanikiwi kwa sababu hakuna roho ya utoaji, roho ya kuridhika, ni wa binafsi. Watu wapo katika familia mbalimbali, yani unakuta watu wanakuja kwa kuomba msaada, hutoi. Yani wewe una uwezo wa kuwasaidia watu. Mungu amekubariki, Mungu amekuzawadia. Mungu anapokuzawadia kitu fulani kwenye maisha yako, elewa wewe ni lango la kuwasaidia watu wengine. Mungu anapokuzawadia wewe, anataka kupitia wewe Mungu watu wengine wafurahi kupitia wewe. Mungu anapokubariki baraka ya kufanikiwa kupata 100,000, kupata 200,000, kupata 500,000, ule ufahamu Mungu amekupa, amekupa ufahamu ili wasaidie wengine, ili wanufaishe wengine, ili wafurahi wengine. Mungu hajakupatia ufahamu huo kwa sababu ipi? Amekupa sababu hiyo ili uwasaidie wengine, uwe baraka wengine, uiguse za jamii. Kila mtu unayekutana kwenye maisha yako, akikutana mtu na wewe, lazima akiondoka kwako aseme nimekutana na mtu wa kipekee. Lazima uwe kielelezo kwenye jamii. Usifikiri ya kwamba kwenye kutoa kuna hasara. Nataka nikwambie hakuna ambaye aliyekuwa na moyo wa kutoa akabaki kama alivyo. Hayupo mtu ambaye amefanikiwa katika moyo huo wa kutoa. Hawezi kuwa maskini, hawezi kuwa mhitaji. Lazima baraka zitambatane na yeye. Kwa hiyo nataka nizungumze na wewe ambaye umelia, umezungumza wewe ambaye unaomba kila siku. Unasema mbona mimi sibarikiwi? Unasema mbona Mungu nimekuomba muda mrefu? Unasema mbona Mungu nimekulilia unipe mume? Unasema mbona nimekulilia unijibu kwenye biashara yangu? Nimeomba Mungu unipandishe cheo. Nimeomba Mungu unipatie watoto. Nimeomba Mungu unijibu hili. Nimeomba Mungu unifanyie hiki. Mbona Mungu hujajibu? Lakini nataka nikwambie, Mungu anayatazama maombi yako, anatazama moyo wako. Anapotazama hivi, anaona wewe ni mbinafsi, anaona wewe hauna moyo wa kutoa. Wakati yeye Mungu alikuwa ndio mtu wa Mungu wa kwanza, alikuwa ndio kiumbe cha kwanza, Mungu wa kwanza. Yani yeye ndio mwanzo, yeye ndio kila kitu, ambaye aliyeumba mbingu na nchi, ambapo alianza kwa kutoa. Yeye ndio kielelezo, akaamua kumtoa mwanaye. Lakini wewe ambaye unayeomba na kulia, pamoja na kwamba alikubariki, lakini leo hii akikubariki hauna muda wa kutoa. Na kingine ambacho wewe unajiita ni Mkristo, ukienda kwenye kanisa, michango ya kanisa wewe huchangii. Kanisani wakitangaza habari ya kuchangia michango, wewe huchangii. Na hata kama ukichangia, unatafuta shilingi 500 ndio unachangia.
Na hata kama ukitaka kuchangia unatafuta shilingi 2,000, wakati wewe kwenye mfuko wako, kwenye pesa zako una mahela mengi, lakini unatafuta ile hela iliyochoka choka ndio unapeleka hela yenye kilema. Biblia inasema usimpe Mungu kilema. Lakini wanadamu wa leo wanaojiita kwamba ni watumishi wa Bwana, wanaojiita ni wacha Mungu, wanajiita wanampenda Mungu, wanajiita wanamjua Mungu, wakifika ndani ya kanisa sio watoaji, hawana moyo wa kutoa, wakati baba yao Mungu wa mbinguni ni mtoaji wa pekee. Wakifika kanisani wakitangaziwa michango, wanaanza kujiuliza, wanatoa sababu hela wanayotoa, hata kama akiahidi, anatoa, anaahidi, lakini hatimizi kanisani. Ahadi zimejaa. Ni wepesi wa kuahidi, kujionyesha tu kwa watu kwamba sasa mimi nitachangia mifuko 20, au mimi nitachangia hiyo mchango, nitachanga vitu fulani. Lakini hiyo michango akishaonekana kwa watu ameahidi kana kwamba na yeye ametoa, lakini hatoi. Na hata kama atatoa, mtamhangaikia, mtamsumbukia, bwana uliahidi kitu fulani, mliahidi kitu fulani. Anaanza kusema njoo kesho, unajua ile kesho, mpaka kanisani inakuwa kama deni. Kwa hiyo nataka nizungumze, ukitaka kubarikiwa, ukitaka kuinuliwa, ukitaka kufanikiwa, sikiliza, mafanikio hayapo kwenye kuombewa. Usizanie kuombewa ndiko unabarikiwa. Mafanikio hayapo kwenda kwa mchungaji kila mara kwenda kuombewa. Mafanikio hayapo kwa nabii kwamba uende kwa nabii fulani akakuombea sana ndipo utafanikiwa. Yaani nabii yule hata ukienda asubuhi na mchana na usiku unaenda kuomba, Mungu anatazama wewe, hivi nawezaje kuachilia baraka kwa huyu? Kwa sababu huyu nabii anaweza akaomba kwa Mungu, huyo sijui mtume sijui mchungaji anaomba, Mungu akitazama huyu ambaye anakuombea wewe unayeombewa, hauna connection vizuri na Mungu, kwa sababu Mungu anaangalia moyo wako. Kwa hiyo mafanikio hayaji kwa kuombewa. Kufunguliwa baraka zako haiji kwa kuzunguka, sijui kuna nabii fulani kule nikienda kule akiniombea huyo ndo nitafanikiwa. Amna. Mafanikio hayaji kwa kwamba eti kwamba nikienda kwa nabii ametoka South Africa, ametoka Marekani, ametoka wapi huko, nikienda kwake huyo nasikiaga huyo akienda kuniombea ndio nitafanikiwa. Mafanikio hayako katika kuombewa. Mafanikio ya Mungu yako kwenye kanuni za Mungu. Yaani mafanikio ya Mungu yako katika kanuni za Mungu peke yake. Ukienda katika kanuni za Mungu, haya mafanikio ya Mungu yatakujilia. Biblia inasema yatatokea kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Yaani Mungu ana kila aina ya baraka zako pande zote za dunia. Mungu alipokuachilia duniani akakuumba wewe, hakukusudia uteseke, hakukusudia hata mpaka unafunga, mpaka unafunga kila siku. Yaani kuna walokole leo na wacha Mungu wa leo masaa 24 nimefunga naomba. Unamuuliza swali, vipi mbona siku hizi umekonda hivi? Anasema mimi niko kwenye maombi, mimi ni mpambanaji Bwana, napambana na shetani. Muda wote anasema mimi ni mpambanaji, mimi nimefunga. Mbona leo hauli? Nimefunga mtumishi, niko mlimani. Kila siku yuko mlimani. Kwa nini? Yaani yeye anamlilia Mungu kila siku. Watu wengi wanadhania kumlilia Mungu kila siku kwa kufunga ndipo Mungu atawajibu. Hamna. Biblia inasema kuna mambo mengine hatutajibiwa iwe mpaka kwa kufunga na kuomba. Lakini wewe kila siku ni wa kufunga, huli, lakini Mungu anatazama pamoja na kutokula kwako, wewe ni mbinafsi. Yaani pamoja na kuomba kwako, pamoja na kufunga kwako, lakini akitazama moyo wako ni mbinafsi. Mbinafsi. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuachilia baraka zako. Hawezi kuachilia baraka zako. Hawezi kukutoa mahali ulipo. Kwa hiyo tunahitajika turudi kwenye kanuni za Mungu. Inawezekana nimeongea na mama mmoja hapa, nimeongea na baba mmoja hapa ambaye amelia, ameomboleza, lakini kumbe ameiacha njia ya Mungu ya kubarikiwa. Sasa ukitaka kubarikiwa, rudi katika njia ya utoaji. Hakuna biashara nzuri ambayo mimi nimefanikiwa nayo kwenye maisha yangu. Ukifanya biashara na Mungu umefanikiwa sana.
Biashara na Mungu ni ya kutoa. Toa kwa watu. Kuwa mtoaji uone Mungu anavyokubariki. Kuna mtu mmoja huwaga na alikuwa na natembea tembea naye. Nikiwa naye njiani, nikikutana naye njiani, mimi nina kila mtu nikiona huyu ana shida ninampa, bwana chukua hii hapa elfu ngapi, chukua hii itakusaidia, chukua hii itakusaidia. Hasa mtu huyu akasema, hivi wewe unatoaga wapi hela wewe? Unatoa toa hela tu, unatoa toa hela tu. Sasa akaniuliza, unatoaga wapi hela? Maana nikipita hivi umempa huyu elfu ngapi, nikimpa huyu umempa elfu ngapi? Mbona wengine hela ni ngumu? Mbona tunatafuta hela? Umempa hiyo hela, yeye anaipigia mahesabu hiyo hela, nimempa yule, nimempa, anaipigia mahesabu. Lakini nilimjibu kitu kimoja, wewe hujajua kazi ya Mungu ilivyo, hujajua biashara ya Mungu. Mungu anataka akikupa hela, mpe mtu mwingine, mpe mtu mwingine, mpe mtu muhitaji. Haimaanishi kwamba ukikutana kila mtu mpe hela, wewe shika hela, shika hela, shika. Haina maana hiyo. Inamaanisha kwamba kutana na muhitaji, na Mungu anakushuhudia ndani yako, huyu ni muhitaji. Kutana na wachungaji ambao wanajua sasa huyu ni mchungaji wa kweli, anahitaji kwenda kuipeleka injili. Nenda toa sadaka kwa mchungaji huyo, nenda fanya kazi ya Mungu. Yaani sikiliza, wekeza moyo wako kwa Mungu, huko ndio kwenye hazina, hazina isiyoisha. Ukitaka kubarikiwa na Mungu, wekeza kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu. Hata kama umeshazeeka, ukianza kuifuata hii kanuni, baraka za Mungu zitakufuata. Hatubarikiwi, tumebakia tu ni wa kuzungumza. Unaweza kusema mimi nitabarikiwaga tu, mimi nitabarikiwaga tu. Mimi ni wa kubarikiwa. Nitaendesha magari haya, wewe subiri tu. Mimi ninamjua Mungu, ninamjua Mungu. Yaani miaka nenda rudi, wewe ni wa kusemaga tu hivyo, mimi nitabarikiwa. Mimi usiniangalie hivi, mimi nitabarikiwa. Umebakiaga hivyo, lakini kwenye uhalisia wa utendaji hamna. Kwa nini? Umebaki tu kusema tu, oh, mimi nimebarikiwa, mimi namjua Yesu, mimi. Sikiliza, mtu anayemjua Yesu lazima kuwe na vielelezo, lazima uwe tofauti. Mungu lazima akubariki. Hauwezi kusema una Mungu halafu, yani Mungu anasema fedha na mali na dhahabu ni mali yangu. Sasa huyu Mungu unayemtumikia, Mungu unayemwamini, Mungu unayemfuata, Mungu unayemuomba, anasema fedha na dhahabu ni mali yangu mimi Bwana. Sasa kama tunamtumikia yeye ambaye ametupa fedha na dhahabu na mali yake, sasa kwa nini sisi tusibarikiwe? Maana yake umekosea kanuni. Wewe sio mtoaji, wewe ni mbinafsi. Yaani mpaka watoto wako wewe, mtoto akikuomba shilingi 1000, baba naomba 1000 au mama naomba 1000, unaanza kupiga mahesabu. Unapiga mahesabu mpaka kwa watoto wako uliowazaa. Unataka kamuombe nani sasa? Unataka akamuombe nani? Mtoto wako. Unaanza kupiga mahesabu. Unataka kamuombe nani? Maana yake mtoto wako tu mwenyewe huwezi kumpa hata hela ya kusema mwanangu shika hii. Kama wewe mzazi huna hata moyo wa mtoto wako hata ule kumuonyeshea huyu ni mwanangu, huna. Unataka baraka ya Mungu? Unataka kumiliki magari kwa njia ya Mungu? Hamna, huwezi, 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 huwezi. Kama ndugu yako tu yeye mwenyewe ambaye unamjua kabisa, wewe umebarikiwa, wewe umefunguliwa, huwezi hata ukasema kwamba aisee bwana, chukua hii hapa 100,000, hii hapa itakusaidia. Huwezi. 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 Hata ndugu yako huyo unayemuona wewe umebarikiwa, wewe hapa unaendesha magari mangapi? Umekaa kwenye nyumba gani? Nyumba unayoishi. Halafu bado unatafuta baraka za Mungu. Unataka Mungu akujibu? Kama wewe tu mzazi wako wa kiume, baba yako yuko kijijini kule, inawezekana umeolewa na umefanikiwa au umeoa umefanikiwa, lakini mzazi wako baba yako yuko kule, hana nyuma wala mbele, na wewe unasema nimebarikiwa. Hiyo pesa yako inafanya kazi gani? Mungu ataendelea kukubariki, atakufungulia milango.
Atakujibu maombi gani? Mama yako inawezekana yuko huko, yuko kule, hana nyuma wala mbele, yani yuko kule, na wewe unasema Mungu nataka uniondolee magonjwa, Mungu naomba uniondolee mikosi, Mungu niondolee vita, Mungu niondolee, nikinge na maadui zangu, Mungu nifunike na mashetani, nifunike na maadui zangu. Ufunikwe na maadui gani wewe? Hata mama yako yuko kule, hujui ana maadui gani anawapitia huko, hujui. Na unasema Mungu nifungue, Mungu nifungulie, Mungu nifungulie. Wazazi wako huku kijijini huku wanahangaika, wewe mwenyewe yani toka tuachilie tu swala kwamba kuna ndugu wale wa mbali huko, majirani huko, tuachilie ndugu zako, mama yako, baba yako, ndugu zako walioko huko. Hata ile kusema jamani, jamani hiki huwezi. Wewe umekuja duniani kama nini wewe? Hebu jiulize swali, umekuja duniani ili wewe, umezaliwa kwenye hilo tumbo ili wewe sasa. Na kuuliza swali hapo unaponitazama wewe hapo kwamba umezaliwa duniani ili weje? Ili ule wewe ama ili uweje? Kwa sababu umezaliwa katikati ya watu, kwenye hilo tumbo la huyo mama yako na huyo baba yako na wao ndugu zako, wewe umezaliwa ili uweje? Na kuuliza sasa, maana ya kuzaliwa wewe ni nini? Kuwepo duniani ni nini? Ili umsaidie nani? Ili akufurahie nani? Maana yake umezaliwa duniani ili uwe baraka kwa watu wengine. Kwa hiyo hiyo ndio kanuni ya kubarikiwa. Hayo nawaambiaga makanisani kila siku. Mtu anahangaika, ameenda kwa nabii fulani, ameambiwa akifika na shetani ameshajua nyakati za mwisho. Wameshaona warokole malimbukeni kwamba sasa hawa si wajinga wajinga, hawajui maana ya kubarikiwa. Wanaenda kufika kule, wanaambiwa toa hela, chukua maji yatakubariki. Wewe kwa akili yako timamu unajua ni akili za mtu ambaye hana akili kabisa zaidi ya chizi anayeanguka kifafa. Hivi wewe unaenda kanisani eti ubarikiwe, unaenda kupewa maji ya Dawasco yamefungwa kwenye kikopokopo, unaenda kuambiwa haya maji mama, haya maji ndio ya baraka. Ukienda ya maji yatakupa upako. Maji. Mtu na akili zake amefika kule, yani wachungaji wameona wenda wazimu, wamechanganyikiwa. Akifika kule, mama sikiliza, kitambaa hiki kina upako, hiki kitambaa usikiache kwenye mkoba wako, chooni nenda nacho, kwenye wapi nenda nacho, biasharani kwako nenda nacho, hiki kitambaa mama usikiache, kina upako. Hivi kwa akili yako kabisa kwamba kitambaa ambacho ni cha kufutia jasho kikuletee baraka. Sasa unaona ulivyokuwa mwenda wazimu. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ya nini? Wanakataa kanuni za Mungu. Wanakataa kumjua Mungu anayebariki. Wewe na akili zako unaenda kuambiwa mama, ili ubarikiwe, sikiliza, toa maji, kanyaga mafuta haya. Mafuta ya nini? Ya upako. Maana yake wewe umekuwa ni mwenda wazimu. Kwa hiyo neno la Mungu linasema tupa mbegu zako katika bahari, halafu baada ya siku kadhaa utafanya nini? Utavuna. Tumesoma hapo. Kwa hiyo ili tubarikiwe lazima tutoe kwanza. Ni kama mbegu unavyoziona, mtu anatoa, akishatoa, akishapanda mbegu, umepanda mahindi, huwezi ukavuna hapo hapo. Na unapotoa usimaanishe kwamba utoe hapo hapo na kubarikiwa hapo hapo. Hamna. Maana unaweza ukanielewa vibaya kwamba unatoa hapo hapo na kubarikiwa hapo, unataka baraka hapo hapo. Hamna. Biblia inasema panda mbegu zako baharini, baada ya siku kadhaa utavuna. Maana yake uache kwanza mbegu ioze, ipasuke kwenye ardhi, ndipo ufanyaje? Ikishachipua utavuna mahindi.
Sasa kuna wengine wanasema mtumishi amesema tuwe watoaji ili tubarikiwe. Sasa kwa sababu naenda kutoa, nampa yule mlemavu yule nampa, au yule mama mjane nampa, hapo hapo nasubiria naomba baraka zangu Mungu. Hamna. Toa, usitarajie kupokea, ila lazima upokee, kwa sababu anayetoa huwaga hahesabu. Lakini tunatembea katika mfumo huu wa kimungu wa kubarikiwa. Niseme tu kwamba mahala ambapo ulipo, inawezekana umenisikiliza ukiwa katika bara la Ulaya, bara la Afrika, mahala popote pale ulipo, niseme tu Mungu akubariki. Inawezekana umelia, unatafuta namna ya kubarikiwa, umeenda kuombewa, umeenda kwa waganga, umeenda kwa manabii, umeenda kwa wachungaji. Namba za wachungaji zimejaa kwenye simu yako, niombee, niombee, kila mtu nitabirie. Na siku hizi watu wamechanganyikiwa, wanatafuta mpaka kutabiriwa kama waganga wa kienyeji. Baba mtumishi, ninaomba unitabirie kesho yako. Nilishawaambia mimi, ukija kwangu nitabirie, namwambia wewe kwenda zako huko. Kwa nini? Mtu wa kuona maisha yako ni wewe na Roho wako wa Bwana ndani yako, maisha yako yatabadilika. Ukatabiriwe nini? Sasa natamani kusema Mungu akusaidie uwe na moyo wa kutoa. Usiwe mbani binafsi, jitahidi uwe na moyo wa kutoa. Mahala ulipo, inawezekana kuna mahala unahitaji kutafuta namna ya kuweza kutoa. Inawezekana ukawa kwenye huduma yangu hii unayenisikiliza mimi mtumishi wa Mungu mwinjilisti Pascal Cassian, umekutana na ujumbe huu, basi ukabadilishe maisha yako ili upande viwango vya juu. Inawezekana mahala ulipo umebarikiwa fedha, lakini bado una uhitaji fulani fulani. Sasa nataka nikwambie namna ya Mungu kukujibu. Hii ndiyo njia pekee ya kupanda sadaka, ya kupanda mbegu kama neno linavyosema. Sasa basi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, bado ninahitaji pia mtu ambaye atakayesimama na huduma hii. Huduma hii imekuwa chini yangu nikizunguka juu ya mataifa tofauti tofauti duniani kuipeleka injili ya Kristo. Bado tuna ujenzi wa madhabahu unaendelea ambao tumeendelea nao muda mrefu. Tulikwama kwa sababu nilistop kwa ajili ya kuja kumuuguza mama yangu. Kwa hiyo nimekuja katika hali ya muda mrefu wa kumuuguza mzee, nadhani mnaelewa. Lakini bado tumeendelea kuwa na uhitaji mbalimbali wa kukamilisha lile toleo la mwendelezo wa kiapo cha damu, ile albamu ambayo iliyosababisha nikapata ajali. Ona navyomwabudu, manake mwendelezo wake nimekuambia lazima huu mwaka itoke na tumeshafikia mwisho. Kwa hiyo bado tuna uhitaji wa kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inawafikia watu wengi. Kwa namba ambazo naweza nikazitaja na wewe unaweza ukawa unazifahamu, namba zangu za kushikamana nami katika huduma hii, namba yangu ya M-Pesa ambayo inatumika katika mabara ya Ulaya, mabara Afrika, popote pale unapotaka kuungana na mimi katika utumishi huu, ili Mungu pia akuonekanie. Maana katika kupanda hizo mbegu ndiko tunatumika kwa mataifa na dunia kwa ujumla. 0766 998 994. Ninarudia tena namba yangu.